Mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo tumefunga safari hadi Madale kumfuata Mchungaji Richard Hananja. Mchungaji huyo amekuwa maarufu sasa hivi katika mitandao ya kijamii ambako amekuwa akitoa elimu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na jamii. Kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, jina la Pastor Hananja haliwezi kuwa jina geni kwako kutokana na namna ambavyo mchungaji huyu amekuwa akionekana sasa hivi akitoa jumbe na maarifa mbalimbali kupitia katika mitandao ya kijamii. Leo tuko naye hapa Pastor Hananja, atatueleza kwa kina na tutajua mengi kuhusiana na yeye. Pastor, habari za majukumu baba?
Naam, salama kabisa.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye akufahamu labda au anakuona tu lakini hajawahi kujua vizuri, jina, majina yako na nini hasa unachokifanya?
Naitwa Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mstaafu kwa hiari kabla ya muda, kwa sababu kila jambo lina mwanzo na mwisho kwenye maisha. Kwa sasa nimestaafu, nipo nyumbani na familia yangu na mke wangu Dr. Rose, maana namuita kwa mbwembwe kidogo Dr. Rose, kama unaimba noten. Mke anaitwa kwa mbwembwe, akiwa Maria usimuite Maria, unamuita Marie, anabarikiwa sana. Mwanamume Joseph usimuite Joseph, unamuita Jose, anafurahi.
Kama ni elimu.
Eliza unamuita Eri, unaivuta ile kidogo Eri. Wakati mwingine unarudi kijana ukiitwa hivyo. Na mimi naitwa Richard, wananiita Rich, narudi handsome babu, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo kwa sasa nimeacha kwa huduma ile ya kanisa lenye kuta kwenye madhabahu, lakini nimetoka nje kufanya huduma bado ile ile ya kichungaji. Maana uchungaji katika eneo lolote, hata watangazaji ni wachungaji, kila mmoja kwa nafasi yake amepewa kundi la kulichunga, amepewa wajibu huo. Sasa nashughulika na vijana wanaotumia madawa ya kulevya, kutoa elimu kwa taasisi yangu ya Hananja Compassion Foundation. Nashughulika na vijana wa mitaani na wadada wa mitaani, lakini pia tuna ushauri wa kisheria na mambo mengine yanayohusu jamii. Kwa sasa ndio kazi ambayo ninafanya, na taasisi nimeisajili, na sasa pia tunaandika kitabu kwa ajili ya kukigawa bure. Tuwatafute watu ambao wanaweza kuchapa hicho kitabu, tugawe bure, kutoa elimu kwa ajili ya madhara ya matumizi haramu ya dawa za kulevya. Tusiwalaumu hao, tunapaswa kuwapa elimu. Ndio kazi ninayofanya sasa hii, na kulima kidogo kidogo. Ukizeeka unapaswa kurudi kijijini. Tabu kubwa ya mzee kuvuka barabara, kwa hiyo wakati unaikimbia mji, unaweza ukasubiri magari yaishe, kumbe hayaishi. Kwa hiyo utachukua saa nzima kuvuka barabara. Kwa hiyo sasa hivi niko Kibaha kule Ngeta Station, ninalima huko na ninajenga sober house kwa ajili ya kupata unafuu wa vijana ambao wameingia kwenye dimbwi hili la matumizi ya madawa ya kulevya. Ndio kazi ninayofanya kwa sasa.
Mchungaji, mimi nitaendelea kuita mchungaji kwa sababu tunafahamu kwa jina hilo la kwamba mchungaji. Nini kilikufanya ustaafu?
Uchungaji hauishi, na kibibilia ukisoma katika kitabu cha Hesabu, makuhani walihitajika kufanya kazi ya kikuhani kwenye madhabahu wakiwa na miaka 55 ndio mwisho. Baada ya hapo walikuwa washauri. Ndio maana hata viongozi wakati mwingine wanahitajika vijana, hata huyo mtangazaji kijana, dereva kijana. Wakati mwingine unasinzia pale madhabahuni kama kuku wa mazingaombwe, kuku wa kisasa. Kwa hiyo vijana wanataka wahubiri walio vijana wenzao, na mimi nikaona inatosha. Kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole, ndio msemo wangu mkubwa. Itoshe wakati mwingine tufanye huduma sasa ya ushauri. Kufikia umri wa uzee unafanya huduma ya ushauri. Pia tabia ya umri inaweza ikakutesa. Umri huu watu wanataka uwatembelee waumini. Mimi mwenyewe nahitaji kutembelewa umri huu. Sasa unamtembelea nani? Ukitembelea nyumba mbili umeshachoka tayari. Kwa hiyo unahitaji sasa watu waje kutembelee. Umri huu, tabia ya umri pia kila mtu unamuona kama mwanao. Hata kijana akitoa ushauri wa maana utaona kama ana kiburi. Kwa hiyo kuna umri unafikia, kazi yako ni kutoa ushauri tu, ufuatwe kwa ajili ya ushauri. Usiwe kiongozi kubeba kundi kubwa la watu, waumini 2000, 3000 unawaongoza, na uwezo wako wa kufikiri pia ukizeeka kidogo unapungua kidogo. Sio kwamba huna mawazo, lakini unapungua. Maana hata shetani pia hakutaki, huna CV. Huwezi kukaba mtu, huwezi kufanya nini. Kama shetani anakukataa, sasa jamii unaweza kuiongoza vipi na shetani hakutaki? Katika umri huu wa miaka 70, 80 umeng'ang'ania tu. Ngoja tuache vijana wafanye kazi. Wana nguvu ya kukimbia kwa haraka, na waandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Wana nguvu ya kufikiri, wana nguvu ya kwenda Kwa kasi, wana nguvu ya kufanya huduma, wana afya. Mimi umri huu nikitembelea nyumba tatu niko hoi, ninalala naumwa mpaka nimeze panado. Kwa hiyo ni vizuri basi nikapumzika mapema, niwaache vijana wafanye kazi.
Ni lini hasa ulistaafu? Ukiwa na umri gani uliamua kustaafu, na uamuzi wako wa kusema kwamba sasa nastaafu, kwa sababu umeeleza sababu hapo na unaona sababu zako ni za kwako wewe, sio za kwa yani uliziona wewe kwamba mimi kwa umri huu huduma inatakiwa niwachie vijana ili wafanye kazi. Uamuzi wa kustaafu ulipokelewa vipi na kanisa labda, kwa sababu unaona mimi nakuona bado una nguvu?
Nina nguvu, gari imepakwa rangi tu. Ukiona gari imepakwa rangi, wakati mwingine injini imeharibika. Rangi haiwezi kufanya gari ikawa nzuri. Na maisha ya mjini ya mafuta. Ukipaka mafuta unaonekana kama gari mpya. Kumbe wakati mwingine hata uwezo wa kufikiri. Zamani mimi naweza kusafiri kwa miaka ile, ninatoka Dar es Salaam kwenda Tunduma kwenye mabasi silali. Leo hii nikitoka hapa Tegeta mpaka Kariakoo nalala hata mara tatu kwenye daladala. Mpaka uamshwe, mzee umeshafika. Sasa lazima ujitambue namna kwamba safari imefika. Kule kanisani wa sisi kwa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, katiba yake inasema mchungaji anaweza kustaafu kwa hiari akiwa na miaka 60. Kwa lazima miaka 65. Mimi nilifikisha miaka 60 ile 2021 Januari nilifikisha miaka 60. Kwa hiyo nikaona inatosha kwa miaka 60 hii kupumzika, kufanya kazi ya kuhudumia watu, ya kuongoza watu. Lakini huduma inabaki kwa sababu katiba ni ajira, Biblia ni huduma. Kwa hiyo kwenye habari ya uchungaji siwezi kufutwa mpaka nitakapoondoka duniani. Lakini ile katiba inanizuia kwenye ajira. Nina kiwango kwa sababu ilikuwa bado miaka mitano, miaka 60, miaka mitano 65 kwa lazima sasa. Sasa nikaona nafuu niteremke mapema hilo basi, mahali nimefika hapa nisiteremshwe kwa nguvu. Kwamba kwa lazima nitengeneze kitu ambacho kitanipokea. Kwa mfano sasa hizi napanda minazi, baada nimepokelewa kwenye ajira nikiwa kijana. Ninapoondoka kwenye ajira napokelewa na nini? Nipokelewa hata na milimao na minazi, na mikorosho nipokee ili niweze kuendelea kuishi. Miaka 65 baadaye unaondoka, unapewa kinua mgongo, nyumba haijaisha, utakila miezi mitatu alafu utakumbuka mshahara usiku utakuwa unaota mshahara. Ujumbe wote utakaoingia utafikiri ni ujumbe wa mshahara, kumbe ujumbe wa cheza mchongo, jina lako limechaguliwa. Ndio umepata BP ujue. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri sasa nizoee maisha ya kukosa mshahara kwa miaka hiyo mitano itakuwaje? Kwamba nijue kwamba ninapoajiriwa, siku niliyoajiriwa ndio siku ambayo nimeachishwa kazi. Ukumbuke hiyo kama kijana. Lakini siku uliyozaliwa ndio siku uliyofariki, ukumbuke. Ndio maana unalia hata kama kisayansi unajililia mwenyewe kwenye maisha, ndio siku uliyokufa. Wale wanaokupokea wanapiga vigelegele, siku utakaondoka wewe unakubali matokeo, wao wanalia wao. Kwa hiyo hayo ndio maisha.
Mchungaji, nje ya uchungaji au kabla ya uchungaji, kuna shughuli nyingine ambayo uliwahi kuifanya ambayo labda imekusaidia uwezo wako kuongea? Maana nakuona ni mtu ambaye unaweza kuzungumza sana.
Mimi nimeishi kwa mchungaji, na maisha ukiishi katika mazingira ya kanisani, ukiwa mwalimu wa kwaya, mtoto ukimzaa kanisani anakuwa na uzoefu, ni mtoto wa kila mtu ujue. Maisha ya kanisani ni maisha ya kuzungumza. Tanzania ya viwanda, mimi kiwanda changu mdomo. Meno ya kingoka nasikitika. Sitengenezi matofali mimi. Sitengenezi nondo, kiwanda changu mdomo. Sasa watu wanaposema mchungaji anasema sana. Sasa kumbe nitafanyaje? Mimi sifyatui tofali mimi. Kiwanda changu mimi mdomo. Nikikuona uko mbele pale najua wewe ndio rasilimali yangu. Wewe ndio kiwanda pia. Lazima nikutie maneno, uweke sadaka pale, tujenge kanisa, nikuombee uende mbinguni. Utoe kodi serikalini, Kaisari au viongozi wa serikali kutengenezea barabara nzuri na madhahabu na flyover na kila kitu, uishi vizuri hapa duniani. Kwa mimi kabla ya kuwa mchungaji nimeishi nyumbani kwa mchungaji. Miaka ya nyuma alinichukua mchungaji mmoja, sasa amefariki. Mjukuu wake ni mkuu wa jimbo la Zanzibar, Shukuru Maroda. Mchungaji anaitwa Philemon Delemu, alikuwa mchungaji bora sana. Yeye ndio alinitengeneza maisha haya ya kuzungumza, ya kujiamini, na zile ibada za jioni unapowapa watoto kuongoza vipindi jioni, unawatengeneza kujiamini kwenye kujieleza. Popote ukimkurupusha anasema kitu. Mtanzania saizi ukimpelekea maiki huko barabarani anakimbia maiki, maana hajui anasema nini, lakini ile ni kitu kilichotengenezwa. Yule mchungaji alinitengeneza, alikuwa mchungaji bora sana, alikuwa mchungaji mwema sana, alinichukua akanilea kwake. Na baada ya pale nilipomaliza mimi nimesoma vipaji, ila sikumaliza shule. Watu sisi wenye vimo hivi wakati mwingine tuna tabia zetu juu. Kwenye Bible, kwenye psychology kuna makundi manne ya watu, kwenye Bible kuna makundi manne ya watu.
Lazima hata mtu unaishi naye umjue kwa kwenye kundi gani. Kwenye Bible anasema katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya dhahabu na shaba, kuna vyombo vya udongo na mbao. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 anazungumza hiyo. Umjue mwenzio ni chombo gani. Chombo cha mbao kinachangamka muda mfupi. Mkimchagua kuwa kiongozi atakuja vikao viwili tu, vingine haji tena. Ndio ile uchumba mtamu kuliko ndoa. Ile ni chombo cha mbao. Mtu anafurahia uchumba ungeendelea. Mnakumbatiana kama super glue. Lakini baada ya kuona kila mtu anasema nipishe nipite, unajua kuna kukumbatiana. Hicho chombo cha mbao. Lazima ufahamu unatengenezwa wapi. Lakini chombo cha pili cha udongo ni mtu wa kubembelezwa. Umri kama wa kwangu unataka uitwe baby, hata mdomo unagoma kuita baby. Lakini unataka uitwe baby, hicho chombo cha udongo hicho. Chombo cha shaba hata ukimuudhi vipi mtu kesho unamuona anafanya mambo yale, haishi jana anaishi leo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Anasahau ya jana kama mhubiri anavyosema katika sura ya 9 mstari wa 27, nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Kwa hiyo mimi kabla ya nilitengenezwa huko na baadaye nikaenda kuchimba dhahabu Chunya, Sasa Mine, Makongolosi, Matundasi. Baadaye nilitoroka, nilikuwa pale Black Market Tunduma. Lazima uwe mjanja, nchi za watu unaenda. Tunduma nilikuwa nabadilisha kwacha kwa shilingi miaka ile. Unafuata maharage kwa Wanyia kule Imposo, kwa Wanyia kina Mwakata na Mwakata Mpozile Mbozi mpaka Harungu mpaka Itaka, na mimi nimezaliwa Dar. Unapeleka Zambia unakwenda kuuza. Sasa nchi za watu ukiwa unaongea kama mtu wa serikali za mitaa au afisa mtendaji, in fact, unatakiwa uongee kama umekunywa supu ya ulimi wa mbuzi nchi za watu. Ukizubaa unakwenda prison unajua. Kila mwaka mimi nilikuwa nasafiri. Mwaka 83 mpaka nikaacha kwenye mwaka 90 ndio nimerudi tena. Nikaenda kuchimba tena dhahabu Chunya, nikaenda kuchimba tanzanite Arusha. Nikawa nachonga vinyago napeleka Nairobi na Arusha, naishi Kijenge, Unga Limited, Kaloleni. Kwa hiyo lazima uwe na maarifa maisha haya ya dunia. Ukizubaa, nilikuwa nacheza boxing, Simba Boxing Club, nanyanyua chuma Mchikishini Bodybuilding, weightlifting Ilala, na kina marehemu Power Bernardo, Taikicha, kina Power Semoma, akina Power Riston Spoiler Dudu, si wako wapi saizi, akina Power Abu, akina Masambra, Henry Masambra, wananyanyua chuma, tunakaa pale Kidongo Chekundu kwenye milango ya dance, akina Haruna, na ile akina Masantula Haruna kaka, tuko milangoni kule miaka hiyo. Kwa hiyo nimezaliwa mjini, maisha yote tunajua mjini hapa. Ukizaliwa mjini huwezi kuwa sawa sawa na mtu aliyezaliwa pengine huko wapi sijui. Lazima uwe mjanja. Kinyume chake unaweza ukauziwa simu ya sabuni. Kwa hiyo maisha ya mjini lazima uwe mjanja, uwe unaongea. Na sasa nikarudi kwenye kazi ya kuzungumza. Ukisimama madhabahuni lazima uzungumze.
Kwenye uchungaji uliingia mwaka gani?
Uchungaji rasmi, huduma ya kanisani, I mean, nilianza kama mwinjilisti baada ya kutoka Chunya 1985, kwenye machimbo ya dhahabu nilipata hela kidogo, nikaja Pugu Kajiungeni kule Ilala, nikaanza kuishi karibu na kanisa, kwa sababu miaka ya nyuma nilitengenezwa huko na baadaye niliondoka, ile mbegu haikutoka ujue. Na ukumbuka hata mstari wangu wa moyo niliopewa mwaka 1974 nikiwa mdogo, unasema katika Mika sura ya 5 mstari wa 2 inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwa wewe atatokea mtawala katika Israeli, ambao maongeo yake yalikuwa tangu zamani za kale na hata milele. Ule mstari ambao alinipa marehemu babu aliniandaa hiyo kwa safari ya kurudi tena kanisani. Nikaanza kusikia ile radha pale Pugu Kajiungeni, nipo karibu na kanisa, kwenda tena kurudi tena kanisani. Wale waliponiona wakasema huyu anaweza kufaa kuwa kiongozi wa kanisa. Mchungaji mwinjilisti mmoja anaitwa Tiron Malema, mwenyeji wa Chunya kule Ifumbo. Yeye akanipendekeza kwenda kusoma uinjilisti Bible School. Wakati ule wameanzisha Maneromango, darasa la muda Maneromango Bible School Kisarawe. Mimi nikakataa, nikaenda Arusha kuuza vinyago, nikawa naishi Kijenge. Baadaye nikafilisika, nikawa nataka kurudi tena kwenye machimbo. Nilizoea maisha ya machimboni. Kwa sababu mimi mwenyewe nilitamani kuwa tajiri. Kuwa na hela ni muhimu sana. Kuwa na hela ni ugonjwa. Fedha ni jawabu ya mambo yote. Ukisoma katika Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12, anasema kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Kama huna hela huna ulinzi. Ndio maana vijana hata kama wana hela ndio maana wanatengeneza wallet kubwa lenyewe halina hela mle, mna vitambulisho tu, lakini anatengeneza ulinzi. Wanawake ya mabegi makubwa wanatembea mpaka kama wamevunjika, center bolt imekatika begi, ni hamna hela mle, mna tishu, mna lipstick tu. Anatengeneza ulinzi. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuwa tajiri, ndio maana wakati najiita Richard au Rich Billionaire. Kutokea wapi Rich Billionaire? Kutoka kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Kupenda fedha ndio dhambi, lakini kuwa na fedha sio dhambi.
Kupenda hela ndio dhambi. Paulo anasema kwenye Timotheo wa pili sura, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Ule mstari wa 6 anasema walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Mstari wa 8 anasema tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivi. Mstari wa 9 anasema lakini hawa watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10 ndio anasema ubaya wa kupenda fedha. Na wengine wakishamana nayo wamejitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi. Kwa hiyo mimi nilipenda kuwa tajiri. Mara ya kwanza nilikataa kwenda kwenye kazi ambayo watu waliita kazi ya kimaskini, kazi ya unyonge, unagombana na watu. Wenzangu wote walinisomea kule Arusha. Kwa hiyo nikakataa. Lakini mara ya pili tena mchungaji mmoja ambaye alikuwa mwinjilisti pale Pugu, sasa hivi yuko Morogoro, na mchungaji anaitwa Leonard Mwimbe, yeye tena akaniandikia tena kwenda kusoma. Wao kile kitongoji kikanichagua kama kwa kunilazimisha na kuniombea. Sio leo mtu anaamka mchungaji, lazima jamii ikubali. Huwezi kuamka asubuhi asubuhi ukasema mimi mkuu wa mkoa. Huna utaratibu. Yaani kila mtu akiamka aseme mimi nabii, mimi nani? Yaani kila mtu anavyojisikia. Wakati mwingine jamii ile ikukubali, iamue kwamba watu ni sauti ya Mungu. Wakanipeleka tena nikakubali kwenda kusoma Bible School. Nilipomaliza nafasi yangu ya kwanza mazoezi nilifanyia Wazo Hill. Ndio maana Wazo Hill nimerudi karibu mara 4. Ndio maana nikastaafu tena Wazo, usharika wa Wazo Hill. Nafasi yangu kwanza Wazo Hill, nikarudi tena Bible School. Nilipomaliza nikapangwa Boko mwezi mmoja, nikaombwa tena Wazo Hill. Ni mwaka 2001 nimeenda nikahamishiwa Msasani. Msasani pale ndipo watu waliniona nilipohubiri siku ya kwanza. Wakasema tafuta chuo popote duniani utakulipia. Akina Charles Kimei, akina Baria Gati, akina Marem Shuma, akina Joel Mabiba wenye mabasi ya JM, akina Frank Foy Mnazareti. Hao ndio walionisaidia kwenda kusoma Teofilo Kisanji University Mbeya. Wakanilipia wao na baadaye diocese ikaunga mkono kunilipia. Kwa hiyo niliingia uchungaji kwenda kusoma uchungaji mwaka 2001. 2004 nikapangwa mazoezi, 2004 nimeenda uchungaji. 2006 nikapangwa mazoezi Kunduchi na mchungaji Mastai mwaka mmoja. Nikapangwa Kibangu kwa mara yangu ya kwanza, nilianza uchungaji 2007. Kwa hiyo tangu 1994 mimi niko kanisani kama mwinjilisti na baadaye kama mchungaji. Sasa ulipofika mwaka 2021 Januari nikasema inatosha basi. Miaka 60 imefikia, hata kama haijafikia inatosha. Hiyo mingine basi inatosha. Lazima ukubali kwamba hapa inatosha, usalimu amri, using'ang'anie. Kuna wakati wa kuteremka gari.
Hivi karibuni umekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunaonaga wachungaji au viongozi wetu wa dini sio wale wa kujiweka karibu sana hivi, tukiamini kwamba hivi vitu vya vijana huko ndo kuna dhambi, huko sijui kuna vitu gani visivyofaa. Ikawaje wewe huduma yako sasa tunaona kwenye mitandao ya kijamii?
Wanadamu wanapita kwenye hatua tatu kama nilivyosema: utoto, utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Kumwangalia kijana kwamba ana dhambi sana ni mtazamo, ujue, ni tafsiri, mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Duniani hatugombani, ni mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Na sifa mojawapo ya kwenda kwa Yesu, kama angetangaza tangazo la kazi, mpaka uwe na dhambi. Ukiwa na dhambi ndio Yesu anakuita kwenye tangazo lake. Na sisi tunahubiria watu wenye dhambi. Watu wenye dhambi wangeisha, hakuna ajira. Wachungaji wangerudisha nini? Wangebaki nyumbani. Kwa hiyo tunahubiria watu wenye dhambi. Wenye dhambi ndio mtaji wetu, waje kwa Yesu. Na tangazo la Yesu kwenye Mathayo 11:29, njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yes. Na sisi tumeletwa kuhudumia watu wote. Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuwasaidia wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe. Kwa hiyo vijana hawa ndio tunawahitaji sana, watoto na vijana. Kanisa lingewekeza huko, kanisa lingesonga mbele sana. Wachungaji wasipowasogelea vijana na watoto, na sisi pia tuna watoto wetu kule huyu. Sio kwamba watoto wetu wanazaliwa mchungaji. Mimi sizae mchungaji. Polisi azae polisi ujue, unaona? Mwalimu azae mwalimu. Mwalimu anatamani mwanangu apata division 1, kumbe ndo anapata 0. Wewe mtoto wa mwalimu. Kwa hiyo pia sisi tuna watoto. Tunapoacha hawa, na mimi nimeona kundi hili ndio linaingia kwenye maswali ya maisha. Uharibifu ni mkubwa. Unapoacha hawa ukafikiri hawa wana dhambi sana, ndio hao hao baadaye wanatakiwa kuwa wachungaji. Hawa wanatakiwa kuwa viongozi, wanatakiwa waandaliwe. Na ndio maana wakati mwingine tunasema ndoa, mtu anafundishwa semina ya ndoa Ijumaa au Alhamisi, Jumamosi anao. Mwezi anawaza demu wake hapo kuna semina.
Hata kusikiliza ujue. Wanatakiwa watu waandaliwe, tutengeneze kanisa mapema kwa vijana na watoto. Lakini wakati mwingine hawa hawana sadaka, ndio maana hatuna habari nao. Tunataka watu tayari wana hela ujue. Sasa ndio maana tumewacha. Kumbe hawa tungetengeneza mabilioni ya kanisa. Na inasema wewe nani njoo, wewe nani njoo, mahela tunaochangisha badala ya kujenga vitega uchumi tungewapatia hapo. Sisi kazi yetu sio vitega uchumi, kazi yetu vitega huduma. Hakuna kitega uchumi chochote sisi katika makanisa yetu kilicholeta faida. Tunakupa wewe milioni 2, pale milioni 2, unafuga nini, unafanya nini, anzisha studio yako, tunakufuatilia. Harambee tungepata urahisi tu, tunakuita wewe tupe milioni 1, wewe moja. Kanisa likufanyia jambo, utaleta tu hela hizo. Mimi pale vijana wazo nimesema hapa, mimi naacha kujenga kwanza jengo, tunanunulia vijana bajaji. Hawezi kuimba kwaya January December alafu unaomba buku ya nauli. Unaomba buku ya nauli wakati unaimba hapa na hela zinatolewa. Wewe nikasema hapa mtapata bajaji. Na bajaji ipo wanaita inanichukua inanipeleka. Kwa yakuni nikasema mtapata basi hapa. Hakuna hapa kuimba tu January December hoi, hata mwalimu wenu hoi. Hata kumlipa mshahara mnapata tabu. Kwa hiyo tungetengeneza vijana wangelipenda kanisa. Ndio maana wanasema vijana hawaendi kanisani. Wanaenda kufanya nini? Kama kuimba hata kwa Sholo Mwamba si wangeenda kuimba. Iwe tofauti huko wewe. Kwa Diamond si wangeenda kuimba, kwani hawezi kwenda kuimba? Wakienda kuimba kwa Diamond tunawasema. Kule wanapata na hela ujue. Wanaburudika na hela wanapata. Huku wanakuja wanaimba tupo tu wanakauka hakuna chochote ujue. Baadaye unasema nenda kwa amani ya Bwana. Amani hana, wewe unatangaza kwa nguvu amani aende. Kwa hiyo ndio maana mimi nikarudi kwa vijana. Tulitengeneze kanisa tukizubaa wa vijana. Wakiona kanisani hakuna majibu ya maswali yao. Maana vijana wanataka maswali yanayoonekana. Wanataka kuoa, hana hela, anaogopa kuoa. Atamtunzaje mwanamke na maisha ya leo? Mtoto anatakiwa kusoma shule nzuri, shule milioni 3, milioni 2 kwa mwaka, na yeye mshahara 150,000. Anataka kuona vitu vya matokeo. Injili ya matendo, ya maneno tayari imeshaisha, washaamini hawa. Waumini ukiona wanazunguka huko kwenye makanisa wameshaamini. Matendo sasa yako wapi? Hata wazungu walikuwa wanagawa nguo kwanza. Unapewa nguo ndio unafurahia kwenda kanisani. Sasa huko unakuja nguo, hakuna uniform, mnunue wenyewe kwenye kwaya. Hebu utafikiri bendi yenu, mko kanisani unafikiri kwaya kama bendi yenu. Huku mnanuniana, Jumapili tunawapigia makofi mazito matatu, kumbe watu wametoka kuumizana huko kwa maneno. Watu wanakimbia kujiunga na kwaya, michango kibao, utafikiri vikoba, nafua hata vikoba. Nafua hata vikoba mnawekeza, mnapewa gawio. Kule michango kibao, na huku mnataka kila siku wabadilishe sare. Inatokea wapi sasa? Ndio maana vijana wa tunatakiwa tutoe tukupate vijana wahitaji sana maombi. Vijana wanahitaji ukombozi wa fikra, wapone kwenye fikra zao. Wanaweza kufanya lolote ile. Ndio maana tunarudi kwa vijana. Tukiwaacha haya makanisa baadaye yatabaki majengo tu, magodauni tu baadaye. Baadaye kama wenzetu nje tunawasikia huko. Yamebaki wanakwenda wazee tu waliokata tamaa. Maana mzee umri wa kwangu ni raia wa nchi mbili. Mimi raia wa nchi, kijana raia wa nchi moja. Mimi nina uraia pacha wa mbinguni na duniani. Ndio maana napunguza chumvi, raia pacha. Naenda mbinguni, napunguza soda sinywi, napunguza sukari. Naondoka sasa mimi. Wenye nguvu wa kunivuta ndio nitakobaki. Wakinivuta duniani nitabaki duniani. Wakinivuta mbinguni mimi naweza kwenda mbinguni. Mimi raia pacha sasa hivi. Kijana bado raia hapa hapa, atengenezewe mazingira mazuri, ajulishwe juu ya Mungu. Wahubirie wazee tu mara nyingi raia pacha, maana wanaota hata ndoto zao wanaota mbinguni, wanaota paradiso, wanaota wako mbinguni na malaika. Kijana anaota kuwa pilot hapa, anaota kuwa meneja wa kiwanda. Ndoto za vijana mara nyingi hawaoti mbinguni, wanaota hapa hapa kwanza, hawajawa raia pacha. Mimi hapa raia pacha sasa hivi, raia wa nchi mbili, naanza kukataa baadhi ya vyakula huyu.
Tangu umeanza kutoa hii huduma kwenye mitandao, unazungumza na vijana, unatoa elimu kwa vijana, umegundua ni changamoto zipi hasa zinawakabili vijana wa sasa?
Hasa vijana wa sasa ni ile yani malezi yale na maelekezo hayapo, wanabaki kulaumiwa tu. Ni watu wanaonekana kama wana makosa, kumbe wanapofikia umri wa maswali miaka 15, kwa sababu ya maendeleo ya maisha wanaondoka nyumbani, wanaenda boarding wengi, ujue wanakutana wote wenye maswali. Kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3 anasema wewe ni mwanadamu mna wazimu. Na Biblia inasema kwenye Zaburi ya 25 mstari wa 7 anasema usizikumbuke dhambi zangu za ujanani. Kile ndio kipindi cha mambo mengi. Kwa hiyo wanaondoka pale. Wanapoondoka kule wanapata changamoto sasa ya maswali, wanajibizana wenyewe, wanapeana majibu wenyewe kwenye umri wao. Lakini pia wanasoma wakiwa na matarajio ya kazi tangu wanasoma, na ndivyo mfumo ulivyokuwa tangu zamani. Ukimaliza form 4, ndio watu wengi wa pwani hawakusoma ujue. Viwanda vipo vya kazi, Tanganyika Packers, Kiltex, Sungura Textile, Ufi. Yaani ukimaliza darasa 4 Supervisor, foreman darasa la 4 zamani. Ndio watu wa kusoma, watu wengi wa pwani, kazi ipo. Lakini leo mimi kaka yangu amemaliza form 4 Minaki, hata shamba tulikuwa tunamwambia asiende shamba, maana mikono yake sio ya shamba. Baba mwalimu, kaka amemaliza form 4, watu wa shamba tulikuwa tunaenda sisi shamba miaka ile. Kwa hiyo mtu ameamini ipo kazi, ukimaliza kazi ipo, maisha yapo. Kinachovuruga watu ni maisha. Maisha hayapo, matarajio yao hayapo sasa. Sasa kazi ya makanisa haya na makundi yote hadi nyumba za ibada zilikuwa kutengeneza ukombozi wa fikra. Elimu yenyewe ni kazi, afanye nini? Unaona? Kwa hiyo changamoto ya kukosa kazi, nikwambie kaka alikuwa haendi shamba, tunaenda shamba sisi. Tukirudi tusikie kaka anaongea Kiingereza na baba, tunaona kama ametoka sayari nyingine. Si tupo tu ya of course ya tujui chochote. Leo mtoto mdogo wa chekechea miaka miwili mitatu anapiga kimombo mpaka unakimbia kama hujui. Ukienda nyumbani kwao utamwambia ondoka kacheze nje huko, usiniaibishe. Maana ataanza good morning daddy, utasema daddy tena ndio kitu gani? Kacheze huko, usiniaibishe. Kwa hiyo vijana, changamoto ya pili, elimu, kazi na kiwango cha mshahara ni mateso makubwa kwenye maisha yao. Elimu walionayo, kazi hata kama ipo, kiwango cha mshahara hakifanani na elimu alionayo, hakikidhi. Hiyo changamoto ya pili, na hiyo ndio inawachanganya sana hiyo. Changamoto ya pili. Lakini pia hakuna yale makusanyiko kama zamani ya kutoa maelezo familia. Familia zipo kwenye mchaka mchaka wa maisha. Baba anatoka, mama anatoka, hali ya umaskini, hali ya kipato hakitoshelezi. Wao vijana pia wanapata changamoto, hakuna maelezo ya kutosha, watu hawana muda, hatuna elimu ya malezi sisi, hatuna elimu ya familia, hatujui tabia za umri. Unajua kuna tabia pia za umri. Wazazi hawajui tabia ya umri ya vijana. Wanabaki kuwalaumu tu, kumbe anapobadilika kuna tabia inaingia. Hapa sio nyumbani kwake. Mimi watoto wangu hapa. Watoto wangu hapa huwezi kuambia wafagie banda la kuku, mpaka washawishi kwamba wakafagie banda la kuku. Mawazo yanatofautiana. Kwanza wanaliona nishafeli, naanza kufuga kuku, wanaona nimefeli ujue. Watoto wanatakiwa saizi wanawaza kuwa mapilot, madaktari. Wewe nawaambia aanze kufuga kuku, tunaanza kukosana tabia za umri. Pia wazazi hatuna elimu ya malezi, hatujui tabia za umri, lakini pia maisha yao hayaendi kama wanavyotarajia ujue. Na hiyo ni changamoto kubwa sana. Ndio maana wengi wanaishia wakati mwingine kupata majibu, sio jawabu. Madawa ya kulevya, wengine kwenye ujambazi, ni majibu sio jawabu. Tunatakiwa tuwatengeneze. Kwenye makanisa tuna nafasi kubwa, wanakuja bila kwa mwaliko wa kwao wenyewe, wamebeba sadaka mkononi, wana sadaka ya muda. Pale ndio mahali pa kutengenezwa. Tuwatengeneze kuanzia kule wadogo kule kabisa. Hii ni mapambio tu na nini, haya nendeni, wanaondoka. Lakini pia kungetengenezwa hata mtaala wa kutengeneza madhara mashuleni, wapi madhara ya vitu hivi vibaya kwenye maisha tangu wadogo hivi. Mambo haya yangekuwa vizuri sana. Wao wenyewe hawana changamoto, lakini mazingira wanayoishi inawasukuma kuonekana kama wana changamoto. Hawana changamoto wala hawana matatizo, wako vizuri sana. Na ukiona kijana ameharibikiwa, ujue ndio huyo ana akili. Shetani aone mtu asiyekuwa na akili. Mwizi aibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Akikuta television ya kitambi achukui, anataka flat screen. Kwa hiyo ukiona anasumbua vijana hao wengi ni watu wenye akili sana. Tungegundua hilo. Ndio maana kuna shule wanafukuza wanafunzi pale, wenye matatizo sio wale wanafunzi, wenye matatizo walimu. Huwezi kutengeneza watu krimu na wapata. Umeletewa hapo watengeneze wawe vizuri. Sasa unapofukuza unachuja aliyepata max fulani hatumtaki hapa. Sasa zawa kwako basi. Wawe hao hao tu, mbona huna unapokea hawa na ada yao unapokea. Kwa hiyo tatizo pale sio wale vijana, tatizo hiki kizazi hakina elimu ya familia, hakina elimu ya malezi. Unamfukuza aende wapi? Yaani unamfukuza mwanafunzi hapo kwa kosa dogo, amerusha jiwe kwenye bati, unamfukuza anaenda wapi sasa? Kwa kosa dogo tu kabisa la kumwelekeza kwenye umri ule wa kuharibikiwa, umri wa maswali, umri wa kuonesha ujasiri kila mmoja, umri wa kuonekana steni kwenye makundi yao. Wengine amerusha jiwe kwenye bati, unamfuta shule, anaenda wapi? Tatizo pale alipo kwa wale vijana. Changamoto lipo kwenye jamii, kwenye wazazi, hawana elimu ya, hatuna elimu ya familia, hatuna elimu ya malezi. Hatukumbuki kwamba na sisi tuliishi hivyo hivyo, watu tunasahau. Mimi hapa mtoto akisumbua naenda pembeni nasema huyu ndio mimi. Lazima kwanza nikubali huyu ndio mimi mwenyewe, nimsaidie huyu. Maana mimi nilipita hivi hivi. Lazima tukumbuke na sisi tulitoka wapi. Sio kwamba sisi tumezaliwa tu malaika, huwa tunajisahau ujue. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo hasa ya kazi, maisha haya ya kipato. Mtu anapanga maisha yote, fedha haitoshi.
Mwisho nimesema ataota kwenye usingizi wa mwenye nyumba, shikamoo, hela yako, kumbe kesho kodi iko pale pale, usingizi wa kodi hauishi. Kabla hujamaliza kodi miezi 6 ni michache sana, na sasa hivi unatakiwa ulipe miezi 6. Yaani vitu viko vingi sana vinavyomfanya akose raha kwenye maisha.
Kuna tatizo sasa hivi ya ndoa za vijana. Ndoa nyingi za vijana zimekuwa zina fail. Ndoa yani zinavunjika, hata za watu wazima, hata za wazee siku hizi ndoa kuna tatizo la ndoa kuvunjika, familia kuparaganyika, na umekuwa ukizungumza masuala mazima ya mahusiano kwa mara nyingi. Mtazamo wako ukoje katika hili?
Sasa hapa unajua, wakati fulani Yesu alipomuua pale msalabani alisema neno moja kubwa sana. Hakuwaona Wayahudi wana dhambi, maana dhambi ndio asili yao wanadamu. Alisema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Na ndicho kitu ambacho anasema Timotheo vizuri sana. Katika Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7 anasema nitakupa akili katika mambo yote. Tafsiri ya akili ujue ni elimu au ufahamu. Anasema Suleiman katika Mithali sura ya 3 ule mstari wa 13, elimu tu aonaye hekima, elimu tu apataye ufahamu. Biashara yake ina thamani kuliko muuza fedha, ina thamani, ina faida kuliko muuza dhahabu safi. Anasema Daudi katika Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa ufahamu kuliko wakufunzi wako. Hasa hapa anachozungumzia zaidi, shida kubwa ipo kwenye ufahamu. Ufahamu. Na wakati mwingine hatuwalaumu, maarifa. Hakuna maandalizi ya jambo la ndoa. Mtu anaingia kwenye ndoa hafahamu. Wakati mwingine anafikiri anaoa malaika au anaolewa na malaika, anatengeneza mtu wa udongo. Huu muungano sio kitu rahisi. Hata muungano wa biashara una tabu. Hata muungano wa nchi wakati una kazi kweli, una changamoto zake. Sasa ukiwa na ufahamu, ujue ninayemuoa mwanadamu ana changamoto yake na mimi nina changamoto yangu. Lakini pia anaingia kwenye ndoa kwa sababu gani? Siku hizi kwenye interview mara nyingi ukiomba kazi unaulizwa kwa nini unataka kazi? Swali linaloudhi sana huyu. Kwa nini unaniuliza swali hilo? Utakavyojibu ndivyo utakavyoishi. Ukisema nataka kazi nijijenge mwenyewe, atakuwa anaona unaweza ukawa mwizi ujue, unaweza kuwaibia. Ukisema nataka kazi nijenge nchi yangu, anakuona muongo. Tujenge nchi mwenyewe ujiache. Ukisema nataka kazi ili nijifunze kwa wenzangu, wanakuona una nidhamu, unawaheshimu hata wenzio waliopo. Kwa hiyo wakati mwingine unaulizwa kwa nini unataka kazi, wanataka kuona ufahamu wako. Unataka kuingia huku, unataka utakavyojibu ndivyo utakavyoishi. Kwa sababu wakati wa mihemko unawaza kuoa, na nilisema kuna mihemko aina tatu. Sio kila ule muhemko wa mwanzo sio wa kuoa, yale ni maandalizi, mwili unaandaliwa. Ni kama vile mchezaji anapasha moto kuingia uwanjani, sio sasa ndio ameshaingia. Au kuona smartphone dukani ndio unachukua tu, ukichukua unakuwa mwizi mpaka ukajiandae kununua upate hela. Kwa hiyo elimu hapa, elimu kwa ajili ya watu wanaingiaje kwenye ndoa. Zamani waliachana ndio, lakini si kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kulikuwa na elimu ya namna hiyo. Kwa nini wanaingia kwenye ndoa? Wanajua tafsiri ya ndoa, wanajua maana ya ndoa. Kwa nini wanaingia huko? Na ndoa kuna tabia za umri pia za ndoa. Lazima ajue tunapita kwenye kipindi gani kwenye maisha ya ndoa. Hiyo ndiyo shida. Sasa watu ambao wamepata nafasi ya kutoa elimu hiyo, wanaofungisha hizo ndoa, hatutoe elimu mapema. Tunaona ni kama maneno mabaya kuambia watoto mapema hii ndoa sio kitu cha maana. Tunawasubiri kesho anaoa, mtu ana homa ya kuoa, kaspete hana, kiatu hana bado, ukumbini bajeti imegoma milioni 20 ndio kuna milioni 7. Unaona ana madeni, wewe unaanza kumfundisha ng'ombe anenepi mnadani ujue. Kwa hiyo ilitakiwa elimu mapema. Hapa ndio tulipofeli kwamba sio vijana wana matatizo au ndoa zina matatizo, lakini kuelewa maana ya ndoa, kwa nini naingia kwenye ndoa, kwa huyo ninayemuoa na lengo naye gani, sababu ya msingi ni ipi, tunafikiria kwenda wapi, naye huyo sio mkamilifu na mimi sio mkamilifu, kujitambua pia. Lakini pia hata umri wa kuoa, umri wa kuoa ufikie umri ule ambao mtu amekomaa kiasi, amejiandaa. Hasa mwanamume ajiandae kutunza familia. Kutunza familia sio mchezo. Hela yako umeshazoea kuiona kwenye wallet. Unaweza ukanywa Pepsi na andazi umelala pale, nadaiwa hela ya kukaanga kaanga mambo. Kitoto kimezaliwa mara kinalia na kwenda kliniki. Sio mchezo. Hela yako inaisha kwenye wallet, na hela nzuri ujue kuiona kwenye wallet. Sasa kumi kumi zinaisha, ujiandae pia. Hata huku kwenye utoto pia watu wafundishwe kutunza familia tangu wadogo.
Kutunza familia, wanawezaje kutunza familia zao, maandalizi. Wakati mwingine watoto, hata watoto wetu, ukimpa mke wako hela ile mshahara wote wanasema umefeli mzee. Bwana unampaje hela yote mwanamke? Wewe unatakiwa waandaliwe ujue. Kumpa mtu hela sio jambo dogo. Kutoa hela mfukoni kama kunyanyua vichwa 25 vya treni sio mchezo. Ndio maana hata kwenye daladala mtu nauli anaye mpaka alazimishwe, mpaka nikae. Kwani ukae hela si unayo? Anaona tabu kweli, anatamani hata angepitwa tu, unaona. Mpaka niketi, toa bwana hela, sasa mpaka niketi. Ukitaka kuona balaa kisha toa hela yake anavyodai hiyo change, mapambano matupu ujue. Unaona kama sinema, hata utapewa bwana wala haelewi. Kwa hiyo nayo kutunza familia, mtu aandaliwe, lakini maisha pia kama hakuna kipato naye ni shida ujue. Maisha yanatakiwa kipato pamoja na mapenzi, mapenzi lakini na kipato. Biblia inaandika kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Inasema watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Ulimi tupu bila amani, maisha yanakuwa magumu ujue. Ulimi tupu unaita mtu tu darling, sweet, sugar. Yanasaidia nini? Kuna wakati mnayazoea majina. Hela pia maisha yaende ujue. Kwa hiyo pia kipato, shida. Sasa hivi kuna changamoto nyingi. Zamani mkimaliza pengine darasa 7 ilikuwa ni kumaliza ujinga tu. Lakini kufaulu shule miaka hata 10 hakuna anayefaulu. Unamalizwa hapo, imeishia hapo elimu, unajengewa kijumba chako hapo, unapewa kaeneo kako kakulima mahindi, unalima mahindi, ni kula ugali wa mahindi hapo, ugali wa mtama, na hii maisha yanaendelea. Sasa hivi hata hicho kipande cha ardhi yenyewe hakuna, hata wazazi hawana. Kwa hiyo kipande cha ardhi ni hela ujue. Ndio kipande chako cha ardhi, uwe na fedha ndio utapata kila kitu, utanunua mahindi, utafanya kila kitu, kipande cha ardhi. Kwa hiyo sasa hayo mambo saizi hayapo, hela hakuna, na kama hakuna fedha mwanamume anapata msongo. Sisi mara nyingi kama hatuna fedha tunahitaji kujitenga pembeni. Tunanyamaza kimya, tunapata hofu. Tunasema wanaume wanakufa sana. Sisi kama hatuna kitu msongo wetu ni kujitenga na kunyamaza kimya. Sasa mwanamke anaona ghafla umenyamaza, anajua unaongea mahali fulani, tayari ugomvi unaanzia hapo. Na yeye sasa mwanamke ni mtu wa maswali, anataka kuuliza maswali, maisha yanaendaje, na wewe hela huna, unaona kama anakukwaza ujue. Kwa hiyo unakuwa mkali, ndio ugomvi unaanza hapo sasa, mlango umeshafunguka. Sisemi kwamba ndoa ni lazima fedha, lakini fedha ni muhimu pia. Maisha mazuri ni muhimu.